Zuchu anaitazama video hii akiwa pande zipi na yupo katika hali gani? Kwa sababu kitendo ambacho kimetokea usiku huu, natumaini kabisa kwamba Zuchu hawezi kabisa kuvumilia, kwa sababu tumesikia sifa moja ya Zuchu ni mtu ambaye ana wivu sana, lakini pia ni mtu ambaye hapendi utani kabisa katika mahusiano yake ya kimapenzi na Zuchu. Inasemekana kwamba mwezi wa tatu pale mwezi wa nne mwaka huu aliingia nyumbani kwa Diamond Platnumz pale akafanya fujo, akavunja TV, akafanya vitu vingi sana vya uharibifu kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi. Hivyo Zuchu kwenye swala zima la wivu wa mapenzi ni 100% kabisa kwamba ana wivu mkubwa wa mapenzi juu ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, leo hii kuna hii video nzuri kabisa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na mwanadada mrembo kabisa, na kwenye hii video tunamuona Diamond Platnumz anapiga goti pale chini, anachukua pete yake mfukoni na anamvisha huyu mwanadada. Lakini huyu mwanadada bado hajafahamika vizuri sana. Kuna jina moja hivi anatumia Instagram, anaitwa kama Heavy hivi, lakini bado hajafahamika vizuri kwa Tanzania. Lakini hii video imeleta gumzo kubwa sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Diamond Platnumz amemvisha mwanamke pete na huyu mwanamke hajulikani ni nani. Lakini moja kwa moja tukakumbuka kumbe kuna kipindi cha reality show ile ambayo inaonyeshwa Netflix, na huyu mwanamke inasemekana kwamba hii video imerekodiwa ni part ya show ambayo inaonyeshwa hivi karibuni Netflix. Lakini watu wanasema Diamond Platnumz anapata ujasiri wapi? Kwa sababu kama utakumbuka vizuri, kipindi kile mwezi wa tano mwezi wa sita pale kuna yule dada ambaye Diamond Platnumz alionekana akimkiss kwa mahaba mazito kabisa, na ile video inasemekana kwamba Zuchu aliitazama na aliumizwa sana. Sasa imagine leo hii Zuchu anarudi nyumbani, anaingia Instagram, anakutana na hii video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz anamvisha pete mwanamke mwingine kabisa. Unajua hata kama ni reality show, kwa nini Zari afanye vitu vya ajabu au kwa nini mtu mwingine afanye vitu vya ajabu? Ni Diamond Platnumz peke yake ndiye ambaye kila kukicha lazima alete drama kwenye hii reality show ambayo inarushwa Netflix. Watu wengi wanasema jamani, hata kama mapenzi, hata kama kuigiza, basi Zuchu ana moyo wa ajabu sana kumshuhudia mpenzi wake yuko tu anacheza na wanawake na vitu kama hivyo. Kwa mfano, ukitazama vizuri hii video Diamond Platnumz ukimwangalia usoni ni kama anamaanisha kabisa kile kitu ambacho anakifanya, yaani si kama igizo tena. Lakini pia upande wa pili hapa ukitazama furaha ya huyu dada, namna ambavyo anafurahi na vitu kama hivyo, ni wazi kabisa kwamba anafurahia kitendo hiki cha kuvishwa pete na Diamond Platnumz. Watu wengi hapa chini kwenye comments mbalimbali ambazo nimepitia, watu wengi wanasema Zuchu hapa hakuna muuaji, kwamba Diamond Platnumz anampotezea tu Zuchu muda. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni kama anampa mkosi Zuchu asipate mwanaume mwingine ambaye ataweza kumpenda kwa dhati, lakini pia ataweza kukaa naye na kudumu naye katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu sana. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa leo, na moja kwa moja nikaona kwa nini nisikuletee hapa na tuweze tukajadiliana vizuri kwa undani kabisa, tujue kwamba jambo hili limekaaje la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nikushukuru sana mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na tukio hili. Unamshauri nini Zuchu baada ya kutazama video hii na akapata hasira? Unahisi ni maneno gani ya faraja ambayo yataweza kidogo kumsaidia Zuchu apunguze ile jazba, apunguze ile hasira yake ambayo ataipata baada tu ya kuitazama video hii? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.